Kama kusamehewa dhambi, kuishi kwa upendo, kuwa mwanadamu, hakika utaishi kwa amani kabisa. Mwinjilisti mama yangu amezungumza akasema, sio lazima ukae na kitu kwenye kinyongo. Unaweka jambo kwenye kinyongo linakusaidia nini wakati wewe uko safarini? Hakuna mtu katika sisi tuliokaa hapa ambaye ana uhakika wa kufika saa 8 mchana, wala hakuna mtu ambaye ana uhakika akifika nyumbani leo ameandaliwa chakula kizuri atakila. Kwa nini usije kanisani ukaomba ili Mwenyezi Mungu amsamehe yule aliyekukosea, na wewe ukae kwa amani ya kuamini ya kwamba uko katika safari ya kwenda kwa Bwana Yesu? Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuja kwenye madhabahu haya na nikaahidi kwenye msiba wa kakaangu Daudi, nilikuja nikasimama hapa nikasema na mimi lazima niwiwe kuchangia ujenzi wa kanisa hili. Mama mwinjilisti na baba mwinjilisti, nimeona hata ni aibu, maana niliahidi shilingi 500,000. Sasa mama akazungumza mambo mazuri ya Bwana Yesu, jinsi ya kujitoa, jinsi tutakapokwenda mbinguni. Mimi ninachokuahidi mama, siku ya leo nitatoa ile ahadi yangu 500,000, lakini na siku ya Pasaka nitakuja mwenyewe kama nilivyokuja leo, nitaongeza nyingine 500,000. Bwana Yesu apewe sifa.
Ninyi wenyewe ni mashahidi. Mheshimiwa diwani, nilitangulia kusema pale mwanzo ni wa imani nyingine kwa wale wasiofahamu, lakini ana moyo wa kipekee kwenye misiba. Kila msiba ukitokea kwenye eneo lake, haangalii dini, anachoniangalia ni mwananchi wa eneo lake. Bwana Yesu asifiwe. Nimeshashirikiana naye kwenye matukio mbalimbali kule mtaani, hapa kanisani, na alipokuja akaona kazi inayoendelea akasema, na mimi kwa kweli, pamoja na kuwa mimi sio Mkristo, lakini mimi ni mwanadamu tu kama walivyo wanadamu wenzangu, na mimi naonyesha kile ambacho mnakifanya, basi tuungane pamoja. Na leo ametimiza ahadi yake, lakini pia Mungu amemruhusu tena, ameongeza tena 500,000. Kweli Mungu akubariki sana.
Tukiogopa changamoto katika maisha hatutavuka. Bwana asifiwe. Ukimnyanyasa mtu pengine na usafiri wako, unamtengenezea mazingira na yeye atanunua chombo chake cha usafiri. Ukimnyanyasa mtu na mali ulio nayo, tegemea yani umempa mlango wa kutoka, kwa sababu anapobaki akiwaza kwamba hivi, kwa nini akanitendea hivi, ile wazo linazaliwa kwenye moyo wake kwa haraka, anajifanyia kazi katika hali ya hasira, lakini mwisho anakuja kutoboa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo changamoto nyingine zinageuzwa kuwa fursa. Haleluya. Changamoto zinageuzwa kuwa nini? Kuwa fursa. Wayahudi waliomtesa Yesu, wao waliona ni changamoto wamempa, lakini kwa Mungu ilikuwa ni fursa ya kuwapatia wanadamu ukombozi. Bwana asifiwe. Geuza changamoto unazokutana nazo katika maisha ziwe ni fursa. Kwa nini? Ukizitumia vizuri unavuka. Petro alijua ile swali lilikuwa la mtego, lakini alitumia ikawa fursa, na ndio maana aliposema wewe ndiwe Kristo, mahali pengine amesema Kristo mwana wa Mungu. Yesu anawakataza, anawaambia msiwaambie watu, mimi nataka watu waseme wenyewe. Swala la wokovu halina wengi wape, swali la wokovu ni swala la mtu binafsi.
Ni kwamba kanisa hili linajengwa kwa nguvu ya waumini wenyewe. Wamekaa, wamejipanga, wamejiwekea malengo makubwa kuhakikisha kwamba wanamaliza ujenzi wa kanisa hili. Lakini mimi ninachowaomba wadau wengine pamoja na marafiki zangu waliopo karibu, tushirikiane kuhakikisha nyumba ya Bwana hii inakamilika ili wananchi waendelee kupata ibada na nchi yetu iendelee kuombewa. Hakuna kitu kizuri kama kujenga nyumba ya Mwenyezi Mungu ambayo una uhakika kesho kwamba utakapofika mbinguni utakuta hesabu yako na jambo lako litakuwa limetimizwa. Kwa kweli mimi niwapongeze sana viongozi wa kanisa na ushirika wote wa Engarenaro, mtaa wa Kirika kwa kazi kubwa waliofanya, kwa kazi na nguvu kubwa walioionyesha katika ujenzi wa kanisa hili. Ukiangalia kwa gharama haraka haraka, ile kanisa mpaka sasa hivi linaweza likawa limetumia kama milioni 900, bilioni 1 na. Lakini kama alivyozungumza kiongozi wa kanisa ni kwamba ile kanisa likamilika litahitaji kutumika shilingi bilioni 2. Lakini sisi kama viongozi wa serikali, nikiwa mheshimiwa diwani, nitaendelea kuongea na viongozi wengine wa serikali kuhakikisha kwamba tunakuja kuwapa Kuwapa sapoti, kuwapa nguvu, kutoa vitu vinavyohitajika kuhakikisha kwamba kanisa hili kipindi cha mwaka huu linakamilika na wananchi wetu na Wakristo wenzetu wa ushirika wa Engarenaro mtaa wa Kirika wanafanya ibada hapa Bethania, wanafanya ibada hapa. Hili kanisa la Bethania ni kanisa kubwa, umeliona, ni kanisa ambalo litaweza kuingiza zaidi ya waumini 2000. Ni kazi kubwa ambayo imeonekana hapa, lakini nimpongeze Askofu Mkuu wa KKKT Tanzania kwa kazi kubwa ambayo anaifanya katika kusimamia makanisa yote na kuiombea taifa letu. Niombee wale viongozi wote, maaskofu wote na viongozi wote wanayekamata KKKT kwa nguvu yao na kuiombea KKKT kwa nguvu kubwa kuhakikisha kwamba KKKT inakuwa ni shirika, inakuwa ni kanisa bora katika makanisa bora ya Tanzania.
Hapa tulipo ni jengo letu jipya la kanisa ambalo tunategemea litaingiza watu zaidi ya 2000. Na jengo hili linajengwa kwa nguvu za Wakristo wa mtaa, sio wa usharika, ni wa mtaa huu wa Bethania, ambao idadi yao ya Wakristo ni kama 420, lakini wenye uwezo wa kuchangia na kufanya kazi hii ya Mungu hawazidi 150. Wengi wa Wakristo ni wategemezi, unakuta ni watoto, familia moja ina watoto 4, 5, mke ambaye hana kazi, lakini wote wanajigusa mmoja mmoja. Kanisa hili mpaka limalizike linaweza likafikia bilioni 2, kwa sababu tutahitaji pia furniture za kisasa, finishing ya kisasa, lakini tunamtukuza Mungu. Hapa tulipo tunasema ni Mungu, kwa sababu tumekuwa tukifanya kazi hii kwa awamu. Awamu ya kwanza kabisa tulikuwa tunawaza kujenga kanisa la watoto. Baada ya kuona kanisa letu lile limekuwa dogo, tukasema ni vizuri tukajenga kanisa ambalo watoto wataabudu pale ili wasiwe wapate mafundisho yao. Lakini wakati tunaanza kufikiri kanisa la watoto, wazo likaja. Hivi tunavyosema kanisa limekuwa dogo na watu wanaendelea kuongezeka, kwa nini tusijenge kanisa la moja kwa moja ambalo linaweza kukidhi mahitaji yote ya watoto pamoja na ya Wakristo watu wazima, pamoja na hata na kumbi mbalimbali ambazo zitasaidia katika vikao na hata sherehe. Tunamshukuru Mungu kwamba watu wa mbalimbali, Wakristo wameendelea kujitoa mpaka sasa hivi tuko awamu ya 11, ambayo katika awamu ya 10 tulikuwa tumepanga kupiga bati kanisa zima, na hata sasa tunamshukuru Mungu kwamba tumeshafanya kwa asilimia 80. Asilimia iliyobaki tunamwamini Mungu kwamba tutaimaliza, na hizo fedha tutazipata kutoka kwa Wakristo na wadau wapenda maendeleo, kama ilivyo ndugu yetu leo Mheshimiwa diwani wetu ya kata ya Sombetini, Mheshimiwa Bakari Msangi ametusapoti, na sio mara ya kwanza, amekuwa mpenda maendeleo. Kwa hiyo ametusapoti, ametoa mchango wake, ahadi yake ambayo alikuwa ameahidi amekamilisha leo shilingi 500,000, lakini ameahidi pia kwa kuona kazi hii njema ya Mungu na kuona kwamba kazi hii inatuhusu sisi, naye kama sehemu ya jamii ameahidi pia mwezi huu wa tatu ambao unaanza, ambao ni siku ya Pasaka, atajitahidi kukamilisha tena ahadi nyingine aliyoiweka ya shilingi 500,000. Wito wangu jamani, kazi hii ni ya Mungu. Kazi hii tunaitakiwa tuifanye wote bila kuchagua dini wala kabila. Hujui leo wala kesho utakuwa wapi. Kwa hiyo niwaombe wadau mbalimbali ambao wana mapenzi mema waje watusapoti ili tuweze kukamilisha kazi hii ya Mungu. Na kila tofali litakalowekwa katika jengo hili, kila rangi itakayopigwa katika jengo hili litakuwa likimtukuza Mungu, na jina lako litaandikwa mbinguni. Nao baraka ambazo zitatolewa hapa nawe zitakukuta wewe pamoja na familia yako.